Basi ni muda mzuri sasa ambao Mungu ametupatia,
Now is a great time God give us.
ni muda ambayo shetani hapendaki.
This is the time the devil don't like it.
Amena.
Amen.
Hii ni muda ambao shetani hapendaki hata kidogo.
This is the time the devil he's not happy with.
Amena.
Amen.
Lakini kwa wewe kama vile mtoto wa Mungu,
But for us as the children of God,
nitakuomba tu utege sikio,
I will ask you to listen carefully,
maana hii message ya leo
because today's message
ni ambayo itakwenda kukubariki
is gonna bless you
na itakwenda kukujaza nguvu.
and it's gonna empower you.
Amena.
Amen.
Haleluya kanisa.
Praise the Lord, church.
Basi acha tuendelee na kipindi chetu, maana tunaona muda unakwenda.
Let us continue with our program.
Amena.
Amen.
Wangapi wako na Biblia?
How many people have their Bible?
Amena. Acha tujaribu tuwe tunaleta mabible zetu kanisani.
Let us make sure we come with our Bible when we come to the church.
Amena.
Amen.
Maana Biblia itakusaidia sana.
Because the Bible will help you so much.
Amena.
Amen.
Basi siku hii ya leo,
Today,
kichwa cha neno
our topic,
tutaongelea kuhusu,
we're going to talk about,
kichwa cha neno inasema
the topic said,
Yesu anaweza kukubadilisha.
Jesus can change you.
Amena.
Amen.
Kichwa cha neno inasema Yesu anaweza kukubadilisha wewe.
Today's topic is about Jesus. He can change you.
Anaweza badilisha historia yako.
He can change your history.
Anaweza badilisha kila chochote kilichokuwa cha kwako.
He can change anything belong to you.
Anaweza badilisha jina yako ambayo imechafuliwa na kafanya jina yako tena kuwa upya.
He can change your name, which was already messed up, and make your name be new name.
Haleluya.
Amen.
Sijui kama hapo tunaelewa vizuri.
I don't know if you hear this clearly.
Amena.
Amen.
Kichwa cha neno nasema kwamba Yesu anaweza kukubadilisha.
Our topic for the day is about Jesus can change you.
Amena.
Amen.
Kwa sababu gani?
How come on?
Yesu,
Jesus,
kabla sijaingia hapo, amena, napendaga kuhubiri mara mingi nikiuliza maswali.
before I go in deeply, I love to ask a questions most of the time.
Amena. So, swali ambalo niko nayo.
The first question I might have, amen,
Amena. Kwa nini Yesu alikuja hapa duniani?
why Jesus come to the earth here?
Ndiyo.
To be an example of what we should be doing and to save us because he was a slave.
Amena. Ndiyo. Amena. Mungu akubariki sana. Amena.
Praise the Lord. God bless you.
Mungu awabariki nyinyi wote ambao umetoa majibu. Amena.
God bless you so much.
Yesu alikuja duniani kwa lengo ya kukomboa wale ambao waliopotea.
Jesus, he came here by purpose to save the Lord, especially those who get lost.
Amena.
Amen.
Je, unaelewa maana kupotea?
So you understand the meaning of getting lost?
Kuna mtu anaelewa maana kupotea?
I believe you understand the meaning of lost.
Amena.
Amen.
Kupotea ni maana yake kama vile tuseme umekuwa unachunga mbuzi,
Being lost, it means it's like you are taking care for the
alafu hiyo mbuzi moja ikatoka kwenye upango ikakimbia.
goat, and one of your animal run away from that area.
Huko ambapo imekimbia imepotea.
The way your animal runs, it means it get lost.
Sasa wewe kama vile mchungaji, kazi yako ni kutafuta ile mbuzi ambayo ilipotea
And you as a shepherd, you have to run for your animal,
na kuirudisha mahali ambapo imetoka.
bring back your animal to the destination.
Amena. Maana yake nini?
What is the meaning of this?
Sisi wanadamu
Us as a believers,
tumepotea katika ile mahali ambapo Mungu alikuwa ametuweka,
we was lost from the place where God put us.
tukapotea.
We get lost.
Amena.
Amen.
Mungu ametuumba tukiwa wakamilifu, tukiwa hatuna dhambi,
God created us when we was holy,
na akatuweka ndani ya shamba la Eden.
and He put us in Garden of Eden.
Amena.
Amen.
Wakati Adamu na Eva walikuwa wakiishi humo,
When Adam and Eve was living in garden,
walikuwa hawajui dhambi ni nini.
they never know the meaning of sin.
Amena.
Amen.
Lakini ilipofika muda ambapo wamefanya dhambi,
But when it became time for them to sin, they became dirty.
wakachafuka, wakapotea mahali patakatifu ambapo Mungu alikuwa aliwaweka.
They get lost to The holy place.
Amena.
Amen.
Na ikabidi watoke katika hilo shamba la Eden
And they have to get out from the Garden of Eden
ili waende wakatafuta wengine maisha yao.
so that they can go look for something else.
Kwa hiyo hao wakawa wapotevu.
They get lost.
Amena.
Amen.
Na wakati walipopotea, jina ikachafuliwa.
When they get lost, their name was messed up.
Amena.
Amen.
Ulikuwa mtakatifu, lakini umekuwa msafi
You used to be holy, and you be clean,
na alafu ukakuwa mchafu moja kwa moja.
and finally you became dirty.
Amena. Unajua kitu gani anamfanya mwanadamu kuwa mchafu?
Do you know what makes human being to be dirty?
Nani anajua kitu gani anamfanya mwanadamu kuwa mchafu? Hapana mchafu wa manguo ama wa mwili.
No, we are not talking about being dirty by clothes.
Amena. Amena.
Amen.
Kitu gani anamfanya mwanadamu kuwa mchafu?
What makes us to be dirty?
Ndio, yes. Zambi. Amena.
Sin.
Zambi ndiyo kitu pekee ambayo inakufanya wewe kuwa mchafu mbele za Mungu.
Sin is the only one thing that makes you to become dirty in front of God.
Wewe hapa chini ya jua unajiona kwamba unapokoga, unapaka mafuta, unavaa manguo ya bei na perfume ya bei, unajiona kwamba uko msafi.
You are here. You think when you take shower and you put lotion, you dress expensive clothes and expensive perfume, and you begin thinking that you are clean.
Amena. Na wewe hapo unajisifu kwa watu, mimi niko msafi.
And you mean to people that you are clean.
Hiyo ni usafi hapa chini ya jua.
This is for us here as human.
Haya manguo, maperfume, vitu gani, ni usafi tu ya kimwili.
Dress, clothes, perfume is just for this body.
Amina. Lakini hakikisha mwili wako, manguo ambayo unavaa kwa usafi na perfume ambayo unaweka, acha iende ikasafishe roho yako.
But make sure when you dress clean and the perfume you put in, make sure it clean your heart.
Amina.
Amen.
Roho yako isiwe chafu,
No, let no your heart be dirty
lakini wewe unajiona kwamba uko msafi.
and you thinking you are clean.
Haleluya.
Amen.
Sasa hapo ndipo ambapo Yesu akaona ya kwamba hawa watu wameshakuwa wachafu,
This is the time Jesus, he see that these people, they already mess up.
hawa watu wameshapotea.
They already get lost.
Ndio Yesu akasema, acha niende huko duniani, niende nikawatoe katika uchafu, niwalete mahali ambapo watakuwa tena wazuri, ili waweze kunitumikia.
Then Jesus said, let me go to the world so that I can save them from the dirty place and bring them to the place where they might get clean, so that they can save me.
Amena.
Amen.
Ili waweze kusimama imara.
So that they can stand up good.
Haleluya.
Amen.
Sasa ndio maana kichwa cha neno nasema ya kwamba
That's why our topic for the day,
Yesu anaweza kukubadilisha.
Jesus can save you.
Yesu anaweza kubadilisha historia yako.
Jesus can change your story.
Historia ambayo ilikuwa naishi zamani, Yesu anaweza kaibadilisha akaifanya kuwa upya.
The history you used to live, Jesus can change it and make it clear.
Amena.
Amen.
Wangapi wanaamini kwamba Yesu anaweza kubadilisha?
How many people believing that Jesus can change them?
Wangapi wanaamini?
How many people believe?
Amena. Kama unaamini kwamba Yesu anaweza kukubadilisha,
If you believe that Jesus can change you,
basi siku ya leo nina imani ya kwamba Yesu atafanya kitu kikubwa katika maisha yako.
I believe today Jesus will do something in your life.
Haleluya.
Praise the Lord.
Amena.
Amen.
Kama uko tayari kubadilishwa na huyu Yesu Kristo,
If you are ready to be changed by Jesus,
unajua mtu ambaye amebadilika.
you know someone who is changed.
Amena.
Amen.
Mtu ambaye amebadilika anakuwa anabadilisha kila kitu chochote ambacho kilikuwa cha kwake.
Somebody who is already changed. That person can change everything used to be belong to him.
Historia yote ya zamani unaitupa chini na kuanza maisha mengine mapya.
And the old story, you throw down and begin the new chapter.
Na ndio maana Biblia inasema kwamba mtu unapobatizwa kwa maji mengi, unasafishwa dhambi zako zote, unaanza maisha mapya tena.
That's why the Bible said, when you become baptized in deeper water, you are clean from your sin and you begin a new life.
Hiyo mnaelewa?
You understand?
Amena.
Amen.
Sasa kwa siku ya leo tutaona jinsi gani ya kwamba Yesu anaweza kubadilisha maisha yako wewe mwanadamu.
Now today, we're going to look how Jesus can change your life as human.
Haleluya.
Amen.
Yesu anaweza.
Jesus can.
Basi hata kweli twende tusome katika
Let us read in the book,
kitabu cha Timotheo wa kwanza,
First Timothy
sura yake ya kwanza mstari wa 12 mpaka 15.
chapter 1.
Amena. Sura yake ya kwanza mstari wa 12 mpaka 15. Inasema,
He said,
nami ninamshukuru Kristo Yesu Bwana wetu
I thank I thank Christ Jesus, our Father,
aliyenitia nguvu, kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu,
who made me strong, because he saw that I'm a faithful.
akaniweka katika utumishi wake.
He put me to be his servant.
Ingawa hapo kwanza
Even when on the beginning,
nilikuwa mtukanaji.
I used to curse people.
Haleluya.
Amen.
Yapo mnaelewa?
Do you understand?
Biblia inasema ya kwamba
The Bible says,
hapo mwanzo alikuwa ni mtukanaji.
on the beginning, he used to curse people.
Amena.
Amen.
Alikuwa mtukanaji.
He used to curse.
Haleluya.
Amen.
Na alafu inaendelea ikasema, mtukanaji mwenye kuuzi watu,
And he keeps saying, I used to give people hard time, used to be bad, but I get favor because
mwenye jeuri, lakini nilipata rehema kwa kuwa nalitenda hivyo kwa ujinga
I did when I was foolish,
na kwa kutokuwa
because I didn't have faith.
na imani. 14 nasema, na neema ya Bwana wetu
14 say, and God's favor,
ilizidi sana pamoja na imani na pendo
it keep increased with faith and love
na pendo lililo katika Kristo Yesu.
in Christ Jesus.
15 inasema, ni neno la kuaminiwa, tena lastahili kukubalika kabisa,
15 say, is a word, is a good word.
na ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni aokoe wenye dhambi,
And say, Jesus Christ, he came here to the world to save the sinners, those who
ambao wa kwanza wao ni mimi.
from the beginning or from among of them, I was among of them.
Haleluya. Hivi mlielewa hii neno vizuri?
So do you understand this clearly?
Acha tusome mwingine kwa Kiingereza. Nani ambaye yuko na kitabu cha Kiingereza?
If there is someone who can read in English also.
It's what Timothy what?
Timotheo wa kwanza, first
First Timothy,
chapter 1 verse 12 to 15.
you can read.
Kuna wote ambaye kuna Kiingereza anaweza soma? Basi karibu wa kusoma. Chapter 1 verse 12.
First Timothy chapter 1, verse 12, inasema, I thank Christ Jesus our Lord, who was giving me strength, that he considered me trustworthy, appointing me to his service. Even though I was once a blasphemer and a persecutor and a violent man, I was shown mercy because I acted in ignorance and unbelief. The grace of our Lord has poured out on me abundantly, along with the faith and love that's in Christ Jesus.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Yeah, soma na tena 15, 15.
Yeah, chapter 15, from verse 15, it says, here is a trustworthy saying that deserves full acceptance. Christ Jesus came into the world to save sinners, of who I am the worst.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Praise the Lord.
Tuko pamoja.
Are we together?
Tuko pamoja hapo.
We together.
Kwa hiyo Biblia inasema kwamba Yesu alikuja ulimwenguni
The Bible said Jesus came to the world
kutafuta ama kuokoa wale ambao waliopotea.
to look for, to save those who was lost.
Amena. Amena. Na wa kwanza wao
Amen. And among of them, I was the one, and you.
ni mimi hapa na wewe hapo. Kumbuka Biblia inasema kwamba kabla Yesu hajaniokoa bado, kabla ya Yesu hajanibadilisha bado,
Remember the Bible said, before Jesus saved us, before Jesus changed us, I used to curse people.
nilikuwa mtukanaji. Amena.
Amen.
Nilikuwa mtu ambaye ninasumbua sana watu.
I used to give people hard time.
Nilikuwa mtu ambaye mwenyewe ninapiganaka sana.
I used to fight with people.
Nilikuwa ni mtu ambaye sijali la kanisa ni nini.
I used to don't care about the church.
Nilikuwa ni mtu ambaye mwenyewe mimi sijali wewe uko nani, tutapigana tu.
I used to be, I don't care who you are, we're going to just fight.
Amena.
Amen.
Lakini kwa sababu Yesu
But because of Jesus, he changed me.
akanibadilisha, akanifanya kuwa mtakatifu na akabadilisha maisha yangu.
He made me holy. And he changed my life.
Amena.
Amen.
Kwa hiyo kwa siku ya leo ninakuja kuambia ndugu mpendwa, usikate tamaa.
Now today, I want to tell you, my beloved, don't be discouraged.
Ingawa historia yako ilikuwa kitu fulani, ingawa maisha yako alikuwa na kuita kwamba wanasema kwamba wewe uko malaya, Wanasema kwamba wewe ulikuwa mtu mpiganaji, wanasema kwamba wewe ulikuwa uko mwizi,
Even your history was bad. Even your life was, They can call you whatever they call you. They said that you used to fight. You used to be a thief.
ulikuwa mtu wa kutoatoa mavitu ambayo sioeleweka, wewe ulikuwa uko mlevi.
You used to do bad things. You used to drink.
Lakini Yesu anaweza kubadilisha historia yako na akasahaulisha yale yote ambayo iliyopita.
Remember, Jesus can change your story and forget the old story
Watu wanakuona wewe unakuwa ni mtumishi wa Mungu.
until people can see you are becoming a servant of God.
Amena. Watu wanaona wewe unakuwa ni mhubiri wa Mungu.
Until people begin seeing you begin preaching the word of God.
Haleluya. Na historia ambayo itabaki, watu watabakia tu wanasema,
And the history going to remain. And people will keep saying, this man, he used to be this kind of person.
ule alikuwa mtu fulani. Lakini leo angalia, leo anahubiri neno la Mungu.
But today, look, he's preaching the word of God.
Amena.
Amen.
Hiyo ndio itabakia kuwa historia yako.
That's what going to remain as your story.
Ulikuwaka mtu fulani, lakini leo uko tofauti.
You used to be, but today, you are different.
Haleluya kanisa.
Praise the Lord, church.
Sidhani kama ninaongea na mtu siku ya leo.
I don't know if I'm talking to someone today.
Sidhani kama kuna mtu ambaye ninaongea naye kwa siku ya leo.
I don't know if I'm talking to someone.
Ndugu mpendwa, usipime ku give up your life.
Believe. Don't give up your life.
Amena.
Amen.
Usipime kuacha maisha yako yaharibike kwa sababu ya watu walisema.
Don't accept your life to be destroyed because of what people say.
Watu wataendelea tu kusema.
People might keep saying,
Uokoke wala usiokoke, watu wataendelea tu kukusema mabaya.
even if you give your life to Jesus, people will keep talking about you bad.
Amena.
Amen.
Uolewe ama usiolewe, watu wataendelea kukusema mabaya.
Getting married or not, people will keep gossiping you.
Uzae ama usizae, wataendelea kusema mabaya tu.
Give birth or not, people will keep talking bad against you.
Amena. Kitu ambacho ninaweza kukushauria.
What I can advise you.
Amena.
Amen.
Umeshasikia kwamba Yesu ana uwezo wa kubadilisha mwanadamu, akabadilisha historia yako.
You understand now? Jesus can change human being. Can change your history.
Wewe ambao umekuwa kwa mlevi, lakini historia yako inabadilika, unaanza itwa mtumishi wa Mungu.
You used to drink, but your story changed. You begin be called the servant of God.
Haleluya.
Amen.
Amena kanisa. Kuna mtu ambaye nimeongea naye.
Praise the Lord, church. You are talking to someone here.
Wewe mtu ambaye umekuwa umeona maisha yako yameharibika, kila kitu unachokifanya unaona ya kwamba wewe hakuna kitu.
You used to be in wrong life. Anything you touch, you find is not good.
Unapoenda makazini huko watu wanakuambia wewe uko lazy.
When you go to work, people tell you that you are lazy.
Unaenda kutafuta maisha wanakuambia uko lazy.
When you go look for life, people call you lazy.
Unaenda kuoa mwanamke akwambia wewe uko lazy.
When you go marry, your wife call you lazy.
Wewe mwanamke ambaye unatafuta maisha wanakuambia kwamba wewe uko kahaba.
When you looking for the man to marry you, they call you prostitute.
Amena. Wewe mwanamke ambaye unafanya hivi, kila kitu wanakuambia wewe hauwezi.
When you want to do something, people are calling you different to put you down.
Usijali na maneno ya watu.
Don't care about what people say about you.
Tambua ya kwamba yupo mtu ambaye, yupo Yesu ambaye anakuona kwamba wewe ni wa maana.
Believe that there is someone, there is Jesus, who see that you are important.
Haleluya.
Amen.
Yesu anakuona ya kwamba wewe uko mtu wa maana sana.
Jesus sees that you are more important to him.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu ambaye anajua future yake.
Is somebody who knows his future here?
Kuna mtu anajua future yake.
Is someone who knows his future here?
Usijidharau leo.
Don't undermine yourself.
Ingawa maisha iko magumu, ingawa unapambana lakini haufanikiwi,
Even your life is hard for now. Even you are fighting with your life right now.
njoo kwa Yesu.
Come to Jesus.
Kuja kwa Yesu.
Come to Jesus.
Yesu hahitaji pesa yako.
Jesus, he don't know, he don't need your money.
Yesu hahitaji manguo yako.
He don't care about your clothes, the way you dress.
Mungu hahitaji chochote kilichokuwa cha kwako.
God don't care about your belonging.
Kitu ambacho Yesu anahitaji ni wewe tu kumfuata yeye.
What he needs, just come to him.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Na unapomfuata yeye, wewe ambaye ulikuwa unadharauliwa, kesho utaitwa mtu fulani wa maana.
When you follow Jesus, you who people used to undermine, tomorrow they will call your name important name.
Amena. Haleluya. Wewe ambaye sisi unaona watoto ambao wamezaliwa huku ama ninyi ambao mnakomalia huku, Mungu ameshapanga future yenu.
You know, these young kids we are looking at here. These kids just growing up here. God already make your future.
Amena. Tena msijidharau kwamba haujui English, lakini itafika muda unakia kuwa vice president, unatokea kuwa bibi ya president wala mume wa president.
Don't think you don't know English. The time is coming. You can become a vice president. You can marry the president, or you can be anyone.
Kwa sababu gani?
Why?
Yesu anakuwa anabadilisha historia ya mtu.
Because Jesus changed somebody's history.
Amena.
Amen.
Mumeshasikia katika Biblia inasema ya kwamba nilikuwaka mtukanaji, nilikuwaka mtu wa kudharau watu, nilikuwaka mtu wa kitu fulani.
You understand the word of God here. He said, I used to curse people. I used to undermine people. I used to be this man.
Amena. Mnaposoma katika kitabu cha
When you read the life of
Paulo ni mtu ambaye mwenyewe alikuwa mwanadamu kama wewe hivi.
Paul, he used to be a human like you and me.
Amen. Paulo alikuwa ni mtu wa kwanza ambaye anachukia Wakristo.
Paul, he used to give time to the church.
Alikuwa akipigana akiua Wakristo, yeye hajali.
He used to kill the church, the Christian, the believer.
Alikuwa hataki kusikia neno la Mungu.
He used to don't love the word of God.
Kumbe ni Yesu alikuwa akimpitisha kwa hayo yote, kwa sababu alijua kwamba kesho yake atakuja kuwa mtu fulani.
And we discovered that he was prepared by God. We didn't know that Jesus know that his future is going to be his servant.
Amen. Haleluya kanisa.
Praise the Lord, church.
Kwa hiyo ndugu mpendwa, wewe ambao uko mahali hapa, usikate tamaa.
Now believe, you who are here, don't be discouraged.
Yesu anakuona.
Jesus saw you.
Wewe ambaye mume wako anakuhangaisha, wewe ambaye mke wako anakuhangaisha, wewe ambaye unaona unaishi na watoto hauna mume, unaishi na watoto hauna mke, kaa ukijua ya kwamba hata dunia kukatale,
You who your husband giving you hard time. You who your wife giving you hard time. You who living with your kid as a single mother. You don't have your wife. Stay when you understand. Even people reject you.
kuna mtu ambaye ameacha ufalme wa mbingu na kukuja hapa chini ya jua kwa sababu yako wewe mwanadamu.
There is someone who leaves the kingdom of heaven and come down here just because of you, man.
Haleluya.
Praise the Lord.
Kaa ukijua kwamba maisha yako leo uko na $1 ndani ya bank account.
Stay and you understand. Your life today, you just have $1 in your banking account.
Unafanya mamiaka na mamiaka na $1 ndani ya bank account.
After 1 year, you having just $1.
Unapomfuata Yesu Kristo, kaa ukijua ya kwamba maisha yako haitabaki kama jinsi ulivyo.
When you follow Jesus, stay and understand that your life will never remain as it was on the beginning.
Acha nikwambie kitu.
Let me tell you this.
Yesu anapokubadilisha, ulikuwa hauko wa maana.
When Jesus changed you, you was somebody down.
Yesu anapokukubadilisha, Yesu anafanya maisha yako kuwa double ya double.
When Jesus changed you, He gonna double in your life.
Amen. Ulikuwa hauna kitu, lakini Mungu anakupeleka to be something.
You are used to have nothing, but God can lead you to the second level.
Amen. Hallelujah. Acha nionyeshe kitu.
Let me show you this.
Hii kitu ambayo tuko tunaongea ama kitu ambacho tunahubiria hapa, wengi wanaikamata kama ni historia.
What we're talking about here, or what we are preaching about here. Some people take it like history.
Hii haiko story.
This is no story.
Hii haiko movie ambayo tuko tunaona.
This is not the movie you are watching.
Ninakwambia ya kwamba unapokuwa na imani, ukiamini ya kwamba Yesu anaweza kukubadilisha, tambua ya kwamba na ni kweli Yesu anaweza kukubadilisha.
I told you that when you have faith and believe that Jesus can change you, believe that Jesus can change you.
Amen.
Amen.
Biblia imesema kwa wazi.
The Bible says,
Zamani alikuwa mtukanaji, alikuwa mpiganaji, alikuwa ni mtu ambaye hajali.
on the beginning, he used to curse people. He used to fight with people. He used to do whatever.
Lakini alipokutana na Yesu, Yesu alimbadilisha historia yake, akawa mtu wa maana sana, akawa mtumishi wa Mungu.
But when he met Christ Jesus, Jesus changed his life. He became somebody important. He became a servant of God.
Haleluya.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Yesu anaweza kukubadilisha historia yako ambayo ilikuwa haufai, Mungu akibadilisha kuwa ni kitu ya maana.
Jesus can change you. Your story used to be down. You can become somebody is important.
Amen. Haleluya.
Amen.
Angalia mfano kwangu.
Look on my example.
Amen.
Hallelujah.
Mfano kwangu.
Just as for example for myself.
Na mimi nilikuwa mcheza muziki.
I used to be a dancer.
Nilikuwa kusuka madredi mpaka huku.
I used to take up.
Nikivaa manguo kufika patale nafikia hapo natembea kama mtu ambaye hajielewi.
I used to dress bad. I used to dress horrible.
Amen. Lakini historia yangu leo iko aje?
But what is my story today?
Amen.
What is my story today?
Historia yangu iko aje leo?
What is my story today?
Yesu alibadilisha ule ambaye alikuwa akiitwa mcheza muziki, leo hii anaitwa mtumishi wa Mungu.
Jesus changed me. The one who used to be called world music, today is a servant of God.
Nilikuwa sihubiri Injili, lakini leo ninahubiri Injili.
I never preached the gospel, but today